Nilijibanza ndani ya hoteli moja ya watalii wa kigeni jijini Nairobi, nikadhihirishiwa na wasanii kwamba chakula na kinywaji havishuki mikahawani bila ya muziki taratibu.
You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight.
Muziki wa huba,
Fever
muziki wa kuongoa.
fever all through the night. Everybody's got the fever.
Sijatahamaki nikabwagiwa mie wimbo wa Sade uitwao Smooth Operator.
Smooth operator.
Nikafurahi angalau kwa kuambiwa naimbiwa mie.
I dedicate it to you. You're most welcome.
Ndipo nikayasikiza kwa makini maudhui ya msanii.
Diamond life, lover boy.
Nilipomwandama msanii mwenyewe aliyekuwa mfanani wa usiku huo, akanijuza kuhusu hisia za wasanii wanapokuwa wakiimba kulingana na nyimbo wanazoimba.
Najaribu kupeana ujumbe yani kwa watu, kuelezea vile nyimbo yenyewe yazungumza. Alafu na nyimbo zingine ambazo pia ni za changamfu, kuna nyimbo zingine ambazo zapeana hadithi juu ya maisha. Sasa kila nyimbo ambayo naanza kuimba niko na hisia tofauti.
Once more,
Lakini hizo za huba ndizo ambazo hutanda sana kwa mahadhi kama haya ya usiku mwanana,
my heart will go on and on.
usiku wa kumbukumbu la Adamu na Hawa.
Kama ile nyimbo wa Aretha Franklin, Natural Woman. Hiyo nilikuwa hisia zangu zilikuwa za mapenzi. Jaribu yani maneno yake ya nyimbo hiyo yenyewe matamu sana.
You make me feel like a natural woman.
Kisha akanieleza kuhusiana na jinsi wanavyojiandaa kuwaimbia mashabiki nyimbo wanazozijua.
Look what you've done to me.
Ni kama vile nasema, ni kama ameandika lakini kama anasema juu ya hadithi fulani. Sasa nijaribu kuchukua mimi mwenyewe, najitia katika, najitupa uwanjani hapo, nakaa nawaza. Unanielewa? Kisha nikishafananisha na maisha yangu, yakuwa rahisi.
Na kweli watungaji wa zamani walifahamu jinsi Adamu alivyohisi kuwa salama akiwa mikononi mwa Hawa, kama unavyosema wimbo huu.
Love was when I loved you one true time I hold to in my life.
Na si kwa usalama tu, bali muziki ni dawa pia tokea hapo zamani.
Bwana mmoja alikuja akaja akanisalimia. Akaniambia ameshukuru sana. Alikuwa alipoingia pale pahali, moyo wake ulikuwa hata hayupo pale. Alikuwa na fikra nyingi, alikuwa na huzuni, lakini alisikia mziki ukamtuliza roho yake, akafurahi.
Muda si muda, shabiki mmoja akaomba kuimbiwa wimbo wa Kiswahili usemao kinyaunyau kikiacha pweza.
Ah, mwangu nimemdhibiti, hasiki wala haoni, kajaribuni kwengine, hapa hamuoni ndani. Wacha wacha waseme,
Mtabaki hivyo hivyo, wangu nimemdhibiti, naona mwataka mambo hamtayaweza.
watasema mchana watalala. Wacha wacha waseme, kula.
Hapana jukwaa la kucheza hapa, ni ukae ule na kunywa huku ukitumbuizwa, lakini kati yako na anayeimba huwa kuna mtagusano wa kipekee.
Kama hakuna itwa connection baina wewe na mashabiki, hata ucheze muziki gani,
Hauta. Yote hayo tisa, lakini 10, muziki ndiyo taaluma yake dada huyu na wenzake hawa wawili.
kazi kwangu mimi, kama kwako wewe pia ni kazi yako, itakuwa ni rahisi baada ya muda. Mwanzo ukianzia ni ngumu, lakini baada ya muda.
Kulingana na tajriba yangu ya usiku huo, huwa wanaimba nyimbo nyingi mchanganyiko aina tofauti za muziki, kisha kwa lugha mbalimbali.
Volare, oh, cantare, oh.
Yeah, I think to myself, what a wonder I love you.
Waelewa? Kiingereza, lugha pia za Kifaransa, Kitaliano.
I hear babies cry.
Yategemea, wajua nyimbo ni nyimbo. Sikiza maneno afuata.
I watch them.
Mkahawa mzima ukawa umegubikwa na hisia za huba, nasi tukamalizia kwa kumbukumbu ya mwanamuziki wa humu nchini marehemu Fundi Konde, huku tukiipata thamani ya usiku huo pasi na kutaka budi ya kuondoka hatimaye. Sasa tuko mbali mbali, sasa tuko mbali mbali. Naam, hatupo mbali mbali, maana bado kuna mengi ya kuzungumza kuhusu muziki. Nikiripotia NTV Jioni, makala ya usanifu wa muziki, mimi ni Lolani Kalu.